Hello guys, katika video utajifunza Introduction to Microsoft Word Part 4 References tab. The References tab. Okay, unapotazama video hii usisahau kusubscribe channel yetu ya Kazimoto Technologies. Katika video za nyuma tulijifunza Home tab, tukajifunza Insert tab, tukajifunza Page Layout tab. Leo tutajifunza References tab. References tab ina panel sita. Ya kwanza ni Table of Contents, ya pili ni Footnote, ya tatu Citation and Bibliography, ya nne ni Caption, kuna ya tano ni Index na ya sita ni Table of Authorities. References tab inatumika katika kuandaa ripoti, kuedit report au kuandaa ama kuedit tafiti yako. So hapa nina mfano, tunasema ni template ya ripoti yako ambayo unaweza kuwa umeiandaa na unataka kufanya editing. Ripoti hii inaweza kutumika kuandaa kitini ama kuandaa taarifa yako ya mwisho kama ni mwanafunzi, unaandaa final year project, unaweza ukaandaa ripoti yako kama hii hapa. Kwa hiyo huu ni mfano tu ambao unaweza ukautumia. Sasa katika panel ya Table of Contents, kipengele cha kwanza kabisa ni Table of Contents. Unawezaje kuweka Table of Contents katika ripoti yako? Ili uweze kuweka Table of Contents katika ripoti yako ni lazima uweke page numbers. So ili tuweze kuweka page numbers lazima tuedit taarifa yetu katika mfumo wa kuweka page numbers. Kwa hiyo kipengele cha kwanza kabisa ni kichwa cha habari au title page. Tunajua title page huwa haina page number na huwa inakuwa kwenye page yake. So nitaweka hapa kasa, kisha nitaenda kwenye insert, halafu nitakuja page break na kutengeneza page maalum kwa ajili ya kichwa cha habari. Lakini pia na acknowledgement ama kutambua lazima iwe na page yake. So nitaweka hapa na kuanza kuzigawanya hizo. Yaliyomo itakuwa na page yake pia. And then orodha ya michoro, list of figures, itakuwa na page yake pia. Orodha ya majedwali, list of tables, itakuwa na page yake pia. So hapa ninagawanya hizi ziwe katika page tofauti tofauti, zianze katika page tofauti tofauti. Okay, come here again. Okay, hapa inakuwa ni mwisho. Baada ya kuweza kufanya hivyo, sasa ninakuja kwenye kichwa cha habari. Kichwa cha habari kama jinsi tulivyosema hakina page number, lakini acknowledgement itakuwa na page number ambayo itakuwa ni Roman number. Kwa inabidi nitengeneze section kati ya hapa na hapa. So ili kuweza kuweka section, nitakuja hapa, nitaweka kasa yangu hapa, nikiweka hapo then nitakuja kwenye page layout. Kwenye page layout nitakuja kwenye page setup, hapa nitakuja kwenye command ya break, halafu nitashuka hapa paka kwenye section break. Kwenye section break naweka section. So nitagundua kwamba hapa nimeweza kutengeneza section, a blank page imeweza kutokea. Okay. Then nitakuja hapa, kutakuwa na Roman number, hii itakuwa na Roman number, hii itakuwa na Roman number, hii itakuwa na Roman number, and then hii itakuwa na namba ya kawaida, tunasema namba ya Kiarabu, namba ya kawaida. Kwa kati ya hii hapa pamoja na hii hapa inabidi tuweke section hapa katikati. So nitakuja hapa nitaweka kasa hapo, then hapa nitakuja nitaweka section. Kwa nikiweka section nitagundua kwamba imetengeneza page nyingine ambayo ni blank. Baada ya kufanya hivyo, nitakuja hapa kwenye hii page ya kwanza kabisa ya Roman number, nitaweka kasa yangu hapa na kuja kwenye insert. Kuja kwenye insert, nitakuja kwenye page numbers. Kwenye page numbers nitachagua format page numbers, and then nitakuja hapa nitachagua namba za Kirumi, Roman numbers, and then hapa nitakuja nitasema start 1, it is start 1, then okay. And then nakuja tena, nakuja hapa bottom, nikija hapa bottom nitachagua hapo, and therefore utaona namba zimeanza kuwekwa, namba zimewekwa hapa. Hii itakuwa imekuwa namba moja, so I close and then hii tumesema isiwe na namba, lakini imewekewa, tutaitoa baadaye. Na hiyo pia, na hiyo pia imewekewa, hii imewekewa, hii imewekewa. Okay, this one, the section ambayo inagawanya hii hapa imewekewa namba 7, this one is number 6. So naweka hapa kasa yangu, alafu naenda kwenye insert, nakuja hapa kwenye page numbers, kwenye page numbers nachagua format, nikichagua format and then nachagua hapa ziko sawa, and then hapa nasema start 1 and therefore it is start 1. So na click hapa, nitaona hii hapa sasa imewekewa 2, imewekewa 2 kwa sababu hii hapa ina 1 ambayo ndio section. So what I do, hii na delete.
So tangulizi nakuja hapa and then nabonyeza, unabofya delete key. Nikibonyeza delete key itaondoka, halafu utangulizi itakuwa ni page number 1. Hizi zote zitaendelea number 2 na kuendelea huku juu, huku juu, huku juu. What we do, this is one and okay, this one, okay. So there is a section, this one section, okay, this one inabidi tuifute hii hapa, weka kasa hapo, then delete key, inaondoka. So acknowledgement will be Roman 1, this one will be Roman 2, good. And then we have to take this off, inabidi tuitoe hii namba hapa. So double click this one and then comes here kwenye design, then option, then this one different page. So check this one. If you say different page, so this one will be going. Hii namba hapa itaondoka, alafu uta close. Ukiclose utagundua kwamba hii page ya kwanza ambayo ni title, kichwa cha habari, title page itakuwa haina namba, na hii hapa itakuwa na namba ya kawaida. So tunazikagua zote hizi, hiyo sawa, hiyo sawa, hiyo sawa. This one imeanza utangulizi page number 1, okay, hitimisho page number 2 zinazoendelea, number 3, utakuta zote zote mpaka mwisho ziko sawa. And then hiyo unaweza ukaitoa to make it clear, okay, delete. So hivyo ni jinsi ya kuweka page numbers. Ili tuweke table of content, now we have to format. Inabidi tu format ili tuweze kuweka page of content. Inabidi tuweke styles kwenye vitu tunavyotaka vitokee. Kwa acknowledgement tunawezaje kuweka styles? So unakuja home and then you put a styles. So this is heading 1, and then yaliyomo, this is heading 1, and then this one is heading 1, and this one we put heading 1, and then this one, okay, this one is heading 1, and this the money will be to another page. Okay, this is heading 1, home, and then styles heading 1, this is heading 2, and this one is heading 2. Okay, this is heading 2, okay, tab, okay, heading 2, this is heading 1, and this is heading 1, and this is heading 1, and this is heading 1. Okay, after doing that, then tunaenda kwenye baada ya kufanya hivyo tunaenda kwenye acknowledgement, kwenye yaliyomo, yes, kwenye yaliyomo here. Kwenye yaliyomo tunasema table of content, table of content, table of content. So let's assume we put here the table of content. Hapa ndo tuweke table of content. Okay, table of content. So you come to references and then table of content, and then you choose this one or choose whatever you want. So labda tunachagua hii hapa. Tukichagua hiyo, utaona table of content yako imeanza kutokea. So kichwa cha habari, title page, we take this off. Na tunaiondoa hiyo hapa. This is it is here and therefore we say normal. So this one tumechagua kuwa normal hapa, kwa haitaweza kutokea kwenye table of content. So tunaenda ku update table of content. Tunaenda kwenye table of content, you just click this one, una click hapa update, au unaweza kuja hapa kwenye reference and then ukachagua hapa update table. Kwa hiyo hapa na hapa panafanya kazi sawa. So click this one and then you say update entire table like this, and therefore you find table of content. Okay, so utaona table of content, unaweza kutoa hii hapa, kuitoa hii hapa, utakuwa na table of content ambayo inaonekana hivi, iko vizuri kabisa. Okay, number 2, panel number 2 is footnote. Tunawezaje kuweka footnote kwenye taarifa yetu? Footnote ni maelezo ya kina kuhusu neno fulani kwenye ripoti yako. Kwa mfano uko kwenye main body, uko hapa kwenye dhumuni, labda unataka ulielezee hili neno, una right click hili neno, I mean, una highlight hili neno. Baada ya ku highlight hili neno, unakuja kwenye footnote. Baada ya kuja kwenye footnote and then unakuja hapa kwenye insert footnote. Ukikija hapa utakuta na kuwekea hapa namba na hili neno hapa limewekewa namba. So ukija hapa mambo unataka kuelezea hili nini lina maana yake. Kwa hiyo umeamua labda tuelezee labda hilo lina maana ya lengo kwa mfano. Ina maana ya lengo kwa mfano. Ina maana ya lengo. Unaweza kuelezea labda neno lingine, labda neno kina, unataka uelezee neno kina kwa mfano. So una highlight, nenda kuja references, unakuja kwenye footnote, unasema insert, utakuta linatokea hapo. Unaweza kulifafanua kina maana yake kwa undani zaidi, maybe kwa undani, kwa undani zaidi. Kuweza kuelezea neno lolote ambalo liko kwenye ripoti yako ukalielezea na likaeleweka kwa kutumia footnote. Na katika vitabu tofauti tofauti nadhani umewahi kuona baadhi ya maneno yanakuwa kwa chini hapa na yamewekewa namba ili uweze kujua. Okay, so kama nikiwa niko hapa and then nataka kulitafuta ili neno liko wapi katika document yangu. Uki double click ya hili neno and maybe this one, unaweza kuona hilo neno, au ukija hapa kwenye show footnote, this one inakuonyesha hapa footnote ya kwanza. Ukija kwenye next footnote, inakuja kwenye footnote nyingine ambayo inafuata. So again itakupeleka kwenye footnote yenyewe ile. Kwa hivyo ni jinsi ya kuweka footnote katika taarifa yako. Okay. So tujifunze citation and bibliography. Citation ni kitu gani? Citation ni kuweka jina la mtu ambaye ni mwanzilishi wa neno au sentensi au paragraph uliyoweka katika taarifa yako. Kwa mfano una sentensi hii hapa, kwa mfano hii sentensi, kwa mfano nimetumia mfano hii sentensi labda umeitoa katika kitabu fulani na umeikopi kama jinsi ilivyo. Kama umeikopi kama jinsi ilivyo na ukaitumia kwenye ripoti yako, ni lazima ucitate, ufanye citation ama ufanye rejea, umwandike huyu mtu ni nani. Sasa unawezaje kufanya hivyo? So unakuja hapa mwishoni una select, ukisha select then unakuja kwenye citation and bibliography, una click hapa pameandikwa insert citation. So ukiklik kwenye mshale hapa utakuja hapa ile eneo limeandikwa add new source. Kwa nita add new source hapo, nikisha click hapo itakuja hii window. Sasa hapo utachagua kama umekoti ni kwenye kitabu au umekoti kwenye page ya kitabu au ni journal, inaweza kuwa ni gazeti au ni article fulani au ni kwa ni speech maybe kwenye mkutano na kadhalika. Kwa mfano kama ni kitabu utachagua ni kitabu. Author ni mwandishi wa hicho kitabu, labda mwandishi wa hicho kitabu anaitwa M M K maybe Kavura kwa mfano. Kavura kwa mfano. Title maybe ikilikuwa kina kitabu chochote labda ni maybe ni introduction maybe to computer networking. Network ndo mfano hicho kitabu. Mwaka kimetoka maybe 2009, city maybe ilikuwa ni Dar es Salaam au city ilikuwa labda ni Kigoma kwa mfano. Publisher maybe ilikuwa ni Kadutu maybe Publishers maybe Limited. Okay, Kadutu Publishers Limited. And then hapa unaweza kuchagua features nyingi zaidi, lakini tu labda hizi hapa zimekutosha. So if you click OK, utaona baada ya ile sentensi haya maelezo yamesemwa na huyo mtu Kavura 2009 kwamba huyu ni name ya lile neno ya kile kitabu ambacho kimetokea. Unaweza kutaka kucitate maybe hapa kwa mfano labda hii sentence unataka kufanya citation. So you come here and then unasema insert caption, insert caption na citation, then unakuja add new source, kuja add new source unaweza kuandika kwa mfano maybe uliitoa maybe ilikuwa ni kwenye conference fulani kwa mfano. So conference, so author, title, pages, year, maybe conference public name, unajaza zote hizo halafu unakuwa umeweza kufanya citation yako.
Okay, so that is about insert caption. So kuna manage sources, sources zote ambazo umeziweka hapa, ukija kuclick hapa utakuta unaweza kumanage. Kwa mfano katika hii document yetu tumeweza kucitate hiki kitu. Kwa hiyo naweza nikachagua hizi nimezijaza mimi, na ukiweka document yako unaweza kuwa umeweka. Okay, maybe kuna mwandishi anaitwa maybe LK Kamana, maybe unaweza kuweka maybe copy, delete, edit or maybe new. So new maana yake itakuleta uweze kuandika kitu kingine kipya, lakini so for example you have maybe Kazimoto this one. Maybe if you say copy, kwa utaona atakuja huku na ataingia kama moja ya references katika document yako in this one, lakini hajawekewa tiki kwa sababu hizi zenye tiki ni ambazo zimefanyiwa citation. Kwa hizi hapa haujafanya citation, ila umesoma tu na kukupa maarifa ya kuweza kuandika ripoti yako. Okay, so you can choose another one, maybe Nyerere, maybe you can say copy. You can choose another one, maybe this one Mali, and then you can say copy. You can have this one, maybe you can say copy, and maybe you can have this one, maybe you can. So these are the sources. Hizi ni vyanzo vya taarifa ambavyo ulivitumia katika kuandaa taarifa yako ama kitabu chako ama kipindi chako ama final year project yako ya chuo unayoiandaa. So if you say close, and therefore that is how we do. Okay, so hapa kwenye styles unaweza kuchagua styles tofauti tofauti. Kwa mfano unataka citation yako ina style gani? Kwa hiyo ni style ambayo inaitwa upper fifth edition. Unaweza kuchagua kwa mfano labda this one ISO, ambayo labda yenyewe inaonekana iko hivyo, au ukachagua this one kwa mfano IEEE, unaona yenyewe inaweka tu katika mfumo huu, au ukachagua this one, unaona yenyewe inaweka katika mfumo huu, au ukachagua ISO first element, inaweka katika mfumo huu, au ukachagua this one inaweka katika mfumo huu. So we always like this one. Okay, kitu kingine ni issue ya bibliography. Okay, bibliography. Sasa bibliography katika Word document sisi tunaitumia katika kuweka references zako. Unajua reference inabidi uweke automatic kwenye Microsoft Word. Kwa utaenda kwenye page ya references hapa chini, page ya references hapa chini, and then kwa mfano hapa nataka uweke references zako, utakuja hapa kwenye bibliography. Ukija kwenye bibliography then utachagua hii hapa, na kwa sababu zote umeshaziweka ulivyokuwa unatumia hii hapa, kwa zote zinakuja kuingia hapa. So unakuja hapa unachagua na utaona references zinafanya nini, zinatokea, zitakuja automatic kwa sababu wakati unajaza hivi ilikuwa inaziweka automatic. So huu ni mfumo wa automatic ya kuweka references zako. So references mara nyingi huwa zinakuwa na namba, so na highlight and then unakuja hapa kwenye home and then unachagua number format or numbering command. So utakuta umeandika references yako inakuwa hivyo kabisa, inapendeza. Okay, in the references tab again, hapo tunakuwa tumemaliza citation ya bibliography. Come to issue of caption panel. Kwenye issue ya caption panel hii inatumika kuweka maelezo kwenye michoro au kwenye jedwali. Kwa mfano unapokuwa na taarifa yako maybe here kwenye madhumuni, kwa labda una sura ya kwanza na sura ya pili. Hii sura ya pili maybe tuipeleke kwenye page nyingine, okay. Kwa hapo kwa mfano unataka kuweka image yako au unataka kuweka figure au picha. So unakuja hapa kwenye insert and then unachagua hapa kwenye picture command and then you go to desktop, unachagua picha yoyote ambayo wewe unayo. Kwa mfano unaweza ukaamua kutumia kuweka. Kwa mfano let's choose the pictures, maybe this one. This one is the picture maybe unataka kuitumia, so insert and therefore unakuwa na picha kama hii hapa. Okay, so hii picha unaweza uka format like this and then hapa unataka kuandika maelezo yake, so maybe una double click this place, okay.
Do like this, weka hapo cursor and then unakuja kwenye references, alafu unakuja hapo wameandika insert caption. So insert caption say figure 1. Hapo unaweza kuchagua ama equation, figure au table. So kwa mfano hapo unachagua figure. So if you say figure, utaweka hapo maybe hii figure inahusu nini, maybe unaandika maelezo yanayohusu hiyo figure. So kwa mfano hapo labda nikasema labda product kwa mfano, ila wewe utaweka neno ambalo linaendana na picha yako katika taarifa yako. So if you say okay, utagundua kwamba ile caption inaweza ikatokea, ile inaweza ikatokea. Lakini pia kwenye taarifa yako unaweza ukaamua kuweka tables. Unaweza ukaamua kuweka tables. Kwa mfano maybe unataka uweke table hapa kwenye taarifa yako. So utakuja insert, kisha kuja insert, utakuja table and therefore utachagua table unayotaka kuweka na utajaza taarifa zako kama ni tafiti umefanya, and then hapa utakuja utasema references, utakuja insert caption, kisha hapa utachagua table, and then utakuja hapa utajaza maelezo yanayohusu table, maybe jina ya majina ya waliohojiwa kwa mfano, majina ya waliohojiwa kwa mfano. So if you say okay, utaona hii inaweza kutokea hapo, format like this inaweza ikatokea. So sasa kwenye caption panel kuna hii command inaitwa update table. Unawezaje kuitumia hii update table? Kama umeongeza maybe table nyingine, jedwali lingine, au umeongeza picha nyingine, basi hii command itakuwezesha wewe kuongeza kule kwenye list of tables au list of figures. Sasa kwa mfano kama nikiwa hapa nika enter, halafu nikaja hapa insert, maybe nikaongeza figure nyingine, maybe this one or this one or this one. Okay, maybe this one. Nikasema insert, utagundua kwamba image yangu itaweza kutokea. So hapa naweza nikaja hapa center, then nikaweka captions, kuja references, halafu nakuja insert caption, halafu nakuja this is a figure. So hapo maybe this is maybe USB cable, USB cable. Lakini wewe utakuwa unaandika kutokana na ripoti yako jinsi ilivyo. So this is figure, say okay. And therefore can put here center, can maybe format it that way, put here center, na utakuwa na mchoro wako kama huu. Baada ya kufanya hivi, then utaenda kwenye list of figures, utaenda kwenye list of figures, list of tables, list of figures. Hapa unaenda kwenye references, halafu unakuja update table. Update unasema entire table, and therefore if we do this, unaona kwamba inaweza kuongezeka. Kwa hii inafanya kazi ya kuongeza marekebisho ambayo umeyafanya katika taarifa yako. Sasa tujifunze index panel. Index inatumika kuelezea maneno yaliyotumika katika ripoti yako yanapatikana katika ukurasa gani au kaya define. Sasa jinsi gani unaweza kuitumia? Kitu cha kwanza una mark hizo index. Kwa unafanyaje? Unakuja kwenye ripoti yako, maybe hili neno unaweza kulimark, usema mark, usema mark, close, and then labda ukachukua hili neno tena hili, maybe ukasema mark, ukasema kama yako mengi uka mark all, ukasema close, and then labda ukawa na hili neno ukasema mark, yako mengi, maybe ukasema mark all, ukasema close, ukawa na neno lingine kwa mfano maybe hili hapa. Unaweza kuweka maneno mengi unapopenda wewe katika ripoti yako, maybe mark all, say close na kadhalika. And therefore kuna hizi show and hide command ambazo unakuja hapa home, then unakuja hapa kwenye paragraph panel, then hapa kwenye show hide command una click, then zinaondoka. Sasa unaenda kwenye page uliyoiandaa kwa ajili ya index, hapa kwa ajili ya index au tunaita faharasa. Therefore hapa unataka index yako iweze kutokea, so una enter, alafu unakuja kwenye references, alafu unakuja una set index. Kwa set index, and therefore hapa unaweza ukachagua ni style gani ambayo unaitaka. So kwa mfano labda ukachagua hii hapa, maybe this one. Baada ya hapo maybe ukasema pa column one column, and therefore okay, and therefore utakuja kupata hiki kitu kinaonyeshwa katika letter H. Kuna neno hili hapa linapatikana katika page 4.
Kuna neno hili hapa linapatikana page 1. Kuna neno hili hapa linapatikana katika page 1, 2, 4 and 5. Kuna neno hili linapatikana katika kwenye Roman 2 kwenye page namba 2 na page. So hii ni njia ya kuweka index. Nafikiri kwenye vitabu ukiangalia kule mwishoni mwa kitabu utakuta wameweka kitu ambacho kiko kama hivi. Sasa unaweza ku update index kwa kuweka labda neno lingine. Kwa mfano hili neno tunataka litokee kwenye index, una highlight then una mark and then unasema mark all, sema close. And therefore ukija hapo unaondoa hizo show hide, unaondoa. Ukija kwenye references hapa utakuta unataka ku update. Unaona hili neno limejitokeza ambalo lilikuwa halipo. Hili neno kuna neno ambalo tumeliongeza lilikuwa liko hapa, lilikuwa halipo, limeweza kuwekwa katika listi hii hapa. Sasa unawezaje kutumia table of authorities? Table of authorities katika document zetu za Microsoft Word huwa inatusaidia kuweka majina ya reference, majina ya watunga vitabu ambavyo wewe umevitumia katika ripoti yako. Kwa mfano hapa kuna page maalum hapa kwa ajili ya okay, utangulizi, okay, haijakuwepo. So unaweza kuweka hapa maybe kutoka hapa enter, sema okay, maybe another page, okay, another page like this, and then hapa ukasema maybe list of names, references, list of names, or table of authorities. We write just a list, or just write table authorities. So unawezaje kuitumia hii? Unaona table of authorities yako kama hivi, and then you have to mark the citation. You have to mark the citation. Kwa wale watu ambao umewafanyia citation inabidi uje wa mark ili baadaye waje waonekane huku. Kwa hiyo unachokifanya unaenda katika document yako mahali ambapo ulifanya citation, Okay, maybe this one here. This is the name ambayo tuliweka citation. So una highlight hili neno, kisha highlight hili neno and then unakuja hapo unasema mark citation, litakuja. Baada ya hapo utasema mark. Ukisha mark, therefore utasema close. Ukisha close unakuja una unhide, unaondoa hizi, okay, inakuwa iko. Baada ya kumark then utaenda kwenye sehemu ambayo unataka majina ya watu uliowafanyia citation waweze kutokea maybe here. Okay, so utakuja kwenye references and then utakuja hapa insert table of authorities. Ukiclick hapo utachagua style ambayo unaitaka. Maybe this one or okay, let's choose this one and then utasema okay. Kwa kisema okay, utaona kwamba huyu mtu ambaye tumemcitate anaitwa Kavura, alitunga kitabu chake cha mwaka 2009, amekuwa cited kwenye page number 5, page number 5. So move this one, you have this one. Okay, so unawezaje kutumia command ya update table? Kwa hiyo kama unataka kumcitate mtu mwingine, maybe hapa unataka kumcitate, kumfanyia mtu citation kitabu, unaweza ukaja hapa kwenye citation hapa and then maybe tukamcitate labda maybe this one Mari. So Mari amekuwa cited, akiwa cited and then unakuja una mark, una highlight, ukisha highlight una mark, ukisha mark this way unakuja una mark and therefore unasema close, unakuja hapo una unhide. Then unakuja hapa kwenye table of authorities una click and therefore unakuja hapa kwenye references, halafu utakuja hapa update table of authorities. Update utakuja na Imari naye ameweza kuwa cited, so unaweza kuiondoa this way, kuna kitu kama hiki. So hivyo ndivyo jinsi ambavyo unaweza ukaitumia table of authorities panel katika References tab kwenye Microsoft Word. Okay, huu ni mwisho wa video hii. Usikose kuangalia video nyingine ambazo zitakuwa zinaelezea tabs nyingine zinazofuata.